Kulikuwa kuna dada mmoja ametoka nyumbani, ameenda kuwachukua wadogo zake wawili ambao walikuwa wameenda shule ya msingi. Sasa wakati akiwa njiani, mvua ikaanza, na nchi aliyotokea ni hizi nchi ambazo mvua ikinyesha inanyesha na barafu, yani kunakuwa watu yani unatakiwa uwe umevaa koti na nini. Sasa mvua ikanyesha bwana, yeye akawakimbilia akawawahi haraka wadogo zake, na alikuwa hajabeba koti, alikuwa amevaa tu vitenge fulani. Sasa mvua iliponyesha, wadogo zake wakaja wakamkimbilia. Walipomkimbilia, baridi ikaanza kuongezeka, halafu kashuka ukungu, yani wenye barafu barafu. Wakaanza kutembea, akasikia miguu kama inaganda hivi. Kutembea, mbona hali ikaanza kuwa mbaya. Wale wadogo wakaanza kulalamika, miguu dada, miguu. Alichofanya yule dada, aliwakumbatia wote wawili, akawafunika na kile kitenge chake, akaanza kutembea kwa shida. Baadaye na yeye miguu nayo ikaingia baridi, akashindwa kutembea, akaanguka chini. Alipoanguka chini, akawakumbatia wale wadogo zake, akawafunika, yani wakapata joto kabisa. Yeye akawa anavumilia tu kwa nje, anavumilia yani pale mpaka mvua imeisha, ameshaganda, yani kuna barafu kila mahali, akaganda akafa yule dada. Watu wakaja na mama wakawa wanatafuta wameenda wapi, wakamkuta dada amekufa, lakini wale wadogo zake wawili wapo wamekumbatiwa na wako hai. Yani walipofika pale wakajenga mnara pale, wakasema huyu dada kwa kweli ni hero, ni hero. Wakajenga mnara mkubwa sana wa kumkumbuka yule dada kwa kujitoa nafsi yake kwa ajili ya wadogo zake. Jamani, hivi nikuulize, hivi wewe ushawahi kujitoa chochote kwa ajili ya mtu yoyote? Ushampata maskini chochote, hata buku, hata mia basi, ili hata anunue hata pengine hata juisi? Kuna watu hawajawahi kutoa kitu. Hebu ndugu zangu, tuwasaidie wenzetu, tuwe na ile roho ya kujitoa. Maisha ya ufufuko, Bwana wetu Yesu Kristo amejitoa kwa ajili yetu sisi. Hebu jitahidi na wewe ujitoe kwa ajili ya wengine. Usiwe tu ni mtu binafsi ambaye yani kila saa ni wewe tu, yani unajipenda wewe, kila kitu unajinunulia wewe, yani viatu vizuri ni wewe, nguo nzuri zote ni wewe, kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yani kama vile unajifukuzia uchetezo, yani wewe mwenyewe. Mwanangu, tuige tabia ya Yesu. Yesu amejitoa kwa ajili yetu sisi, na sisi tujitoe pia kwa ajili ya wengine. Hata kama unamhudumia mgonjwa, unamhudumia nani, jitoe tu kwa ajili ya wengine. Utashangaa tu, Mungu hatakusahau, hatakumbuka wema wako uliomtendea mwenzako siku zote. Pasaka njema.